Hi guys, habari zenu? Karibuni katika kipindi chetu pendwa pendwa cha BFF Talk Show. Na leo tumekuja na mada nzuri sana. Yaani mada yetu ya leo ni nzuri sana. Leo tupo na ma BFF zenu wengine watakuja watajitambulisha kwa majina yao, then tutaambia leo tunaenda kufanya nini. Sawa mpenzi wangu, kama wewe ni mpya huja subscribe kwenye channel yetu, please tunakuomba usubscribe. Kama huja share, tunakuomba utusaidie kushare link. Guys, tusaidieni tusonge songe hapo, tusogee sogee, you know what I'm talking about. Okay, stay tuned. Salimia watu, waambie hi, habari zenu.
Hi, habari zenu?
Mwambie msubscribe, msubscribe,
Msubscribe.
Mwambie msubscribe.
Msubscribe.
Haya, mwambie mshare, Mlike.
Mshare live. Mlike.
Haya, mwambie bye.
Bye.
Okay guys, leo tupo na kama nilivyowaambia, tupo na ma BFFs. I hope wengine sura zao sio ngeni. Huyu ni co-host kama mnamkumbuka guys, huyu ni co-host, atajitambulisha majina yake, na huyu ni BFF mpya, tutamuintroduce kwenu. Okay guys, tunaanza na nani? Tunaanza na nani?
Yoyote.
Okay, tuanze na co-host.
Mgeni.
Ah? Aya, tuanze na BFF mpya.
Habari zenu, naitwa Glory Honest, ni memba mpya wa BFF Talk Show.
Okay guys. Aya, tuje kwa co-host.
Mimi Winifrida Swale.
Okay guys, majina yao mmeyasikia. Sasa leo tunaenda na challenge. Challenge yetu inahusu maswali ya Biblia. Maswali ya Biblia. Mimi nitauliza maswali then Glory na Winnie watajibu. Tuangalie, je, nani anaijua Biblia vizuri? Okay guys, tutamjua mshindi mwishoni, au wewe kwa kuangalia unahisi ni nani atashinda kwa kuangalia? Okay guys, tunaanza. Mpo tayari? Mpo tayari?
Yeah.
Tupo
Mpo tayari?
Tuko tayari.
Ndiyo, tupo tayari.
Swali la kwanza linasema hivi: taja jina la mmoja wa kaka zake Yesu. Taja jina la mmoja wa kaka zake Yesu.
Mmoja wa kaka zake Yesu waliozaliwa na Maria, si ndio?
Eh, waliozaliwa na Maria.
Pamoja na Yosefu. Mmoja wa kaka zake Yesu, Petro.
Winnie?
Ninachojua Yesu hakuwa na kaka.
Hapa ni 0-0. Katika Biblia kaka Yesu alikuwa na ndugu, na kwenye Biblia wametajwa ndugu hao wanne wa kiume, ambayo kuna Yuda, kuna Josefu yoyo, kuna Simon na Yakobo. Sawa sawa, hao ni kaka zake, ndiyo kaka zake na Yesu.
Ndugu zake, kaka zake wamezaliwa na Maria na Yosefu.
Swali la pili.
Salama. Naomba kwanza kabla ya kuendelea, ninachojua Bikira Mariamu alimzaa Yesu, yeye ndo alikuwa wa kwanza, ndio maana tunaita Bikira Mariamu. Huyo kaka kivipi? Labda ungesema wadogo, ungesema wadogo, au ungesema ndugu
Yaani ndugu
Anamaanisha
yaani inamaanisha waliozaliwa na Yesu,
zake, lakini umesema kaka zake.
waliozaliwa na Maria na Yosefu baada ya Yesu kuzaliwa.
Mimi swali lako limesema taja jina la kaka yake wa nani?
kaka wa Yesu walio nani
Wa Yesu. Sasa mimi ninachojua Yesu ni wa kwanza, ungesema wadogo zake au ndugu zake, lakini swali lako hujalifafanua, ndio maana mimi
lakini kaka
Alijakaa
nimeshindwa. Mimi ninachojua Bikira Maria ndo aliyemzaa Yesu.
Yesu, ina maana Yesu ndo wa kwanza, alafu wakafata wengine.
Yesu ndo wa kwanza. Afu leo niambie kaka.
Basi alitakiwa kusema ndugu zake Yesu.
Sikiliza nikwambie. No, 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 sikiliza nikwambie. Nachomaanisha kwamba yani mtu hata akiwa ni mdogo wako, akiwa ni mkubwa wako, still bado ni kaka, ni dada. Kwa hiyo nikasemaje, ndugu zake, kaka zake Yesu aliozaliwa nao waliotajwa kwenye Biblia, hata kama ni mkubwa, hata kama ni mdogo, ni kaka zake.
Hapana. Soma swali lako kama ulivyokuwa umeliandika.
Guys, nimesemaje? Taja jina la mmoja wa kaka zake Yesu walioandikwa kwenye Biblia.
Sasa mimi ninavyojua Yesu ni wa kwanza. Kwa hiyo unaposema kaka, mimi I don't
Yaani Winnie, ngoja
Guys,
know.
nikuelekeze. Ngoja ngoja.
mtu yeyote aliozaliwa na awe mkubwa awe mdogo, si ni kaka?
Ungesema ndugu.
Au hata akiwa mdogo si ni dada? Ah, haya.
Lakini Winnie ame Okay.
0 0 0 0 0 0. Swali la pili. Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
Yakobo ni mtoto wa Isaka ambaye alikuwa na watoto wawili, Esau na Isaka, si ndio? Au
Hesabu Yakobo na Esau.
Dada, taja jibu.
haya,
Taja jibu, Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
Usituelekeze.
Yakobo alikuwa na mtoto mmoja.
Yakobo alikuwa na mtoto mmoja? We, Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
12.
Yeah!
Hapo kweli, na Daudi alikuwepo humo katikati yao.
Wili, wili.
Eh.
Kumbe kweli.
Swali la tatu.
Okay.
Swali la tatu linasema hivi, taja mapigo ya wana wa Israeli. Taja hata mawili matatu.
10. Koma kwa watoto wa kwanza.
Ukoma.
Waliuliwa, sijui walikufa watoto wote wa kwanza sijui.
Ehe.
Kuna nyingine ambayo ni nini ile? Ni panya, ni nyoka sijui. Sikumbuki vizuri lakini ngoja nitaje nyingine. Hebu endelea Glory. Ya pili nitahitaji. Tumesema mbili au tatu.
Ushakosa.
Jamani, si nimeshataja moja.
Taja mbili au tatu.
Okay. Ya pili. Ya pili ni nchi yote, ni nchi yote, nchi yote ku nini kujaa na nini wale wanaitwa wadudu gani hao?
0. Na hesabu moja. Ehe.
Wadudu gani?
Wadudu gani?
Bora tu nimesahau hao wadudu.
1, 2, 3, 0.
Ila kuna wadudu walinini.
Mimi nachojua pigo la kwanza ni ile nzige walishambulia mazao.
Ehe, nzige.
Nzige. Pigo la pili ni maji kuwa damu. Mapigo mawili umesema.
Umesema mawili. Kwa moja kwa nusu.
Haya. Wewe ni 0 Wini.
Jamani, si nimetaja la nini la uzao wa kwanza kufa?
Hujataja. Mapigo ni maji kuwa damu, vyura, chawa, inzi,
Hao wadudu ndo hao
Nzige.
wanyama kufa, vidonda, mvua ya mawe, nzige, giza, wazaliwa wa kwanza kufa.
vyura jamani. Yes, I know. Thank you.
Mapigo 10 hayo ya wana wa Israeli.
Okay.
Haya, swali lingine linasema wanafunzi wangapi walipokea Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste? Glory, na hesabu naona mnatumia muda mwingi. Nikifika 5
Waliopokea Roho Mtakatifu na maana wale wanafunzi waliobatizwa.
siku ya Pentekoste, wanafunzi wangapi walipokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste?
Roho Mtakatifu.
Waliobatizwa.
Mimi I don't know walibatizwa hawajabatizwa siku ya
Walio siku ya Pentecost. Wewe si
Siku ya Pentekoste.
Pentekoste.
Lutheran, hujui maana ya Pentecost?
Okay. Naomba niulize swali kwanza, samahani. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kupokea Roho Mtakatifu na kubatizwa, si ndio?
Tofauti kabisa,
Tofauti.
Ni vitu viwili.
tofauti.
Kwa hiyo ukibatizwa huwezi kupokea Roho Mtakatifu, si ndio?
Akamwambia utakalia hii kipikipi, akamwambia.
Maanisha haimaanishi mtu yeyote anaweza akapokea Roho Mtakatifu.
Haimaanishi hivyo, ila kuna ile wewe si Lutheran.
Amebatizwa hajabatizwa.
Katika Lutheran kuna ile hadi siku ya Pentecost. Achana na siku ya ubatizo, kuna siku ya Pentecost kabisa tunaiadhimisha kabisa. Ipo siku ya Pentecost.
Wanafunzi wangapi waliopokea Roho Mtakatifu?
Siku ya Pentekoste.
11.
Watatu.
Wote mmekosa. 0 0.
Wanafunzi wangapi?
Wanafunzi waliopokea Roho Mtakatifu walikuwa wanafunzi 120. Matendo ya Mitume 1 ya Pentekoste.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Wanafunzi jamani, si walikuwa 12 wa Yesu. Sasa mimi na ngapi mimi mnanichanganya jamani.
Kasome Matendo ya Mitume 1 mstari wa 15.
Mimi najua.
Sawa?
Lakini sisi tunajua ni wale wanafunzi 12 wa Yesu.
Hapana. Kwenye Biblia hapajazungumziwa wanafunzi wa Yesu peke yake. Swali lingine, je, malaika wote wana mabawa?
Ndio sawa. As long as nimepata moja inanitosha.
Jibu ni ndio au hapana.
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 Sasa ukishaitwa malaika.
Acha Glory ana complicate maswali, anauliza maswali ya maswali. Wewe ukiuliza swali jibu.
Okay, hapana.
Jibu ndio, hapana ndio.
Hapana.
Na wewe?
Hapana, nimesema mapema tu.
Haya, moja moja hapo.
Reference kutoka kwenye Biblia.
Kwenye Biblia kasoma Ibrania 1 mstari wa 13.
Okay.
Haya. Swali lingine. Mwandishi wa sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni Petro, Luka au Theofilo? Jibu ni Cha Matendo ya Mitume, sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni nani?
Mwandishi wa kwanza wa kitabu cha nini? Matendo.
Petro, Luka au Theofilo? Moja, mbili.
Nani anaanza?
Anaanza Wini?
Mimi.
Eh.
Eh, nani?
Petro, B Luka, C Theofilo.
Wewe Theofilo nikosoma.
Wewe. Theofilo.
C.
C ni Theofilo.
Sasa C.
Aya ya salale.
Si ndio C?
Nimesema
Ah, umekosa.
Petro.
Petro.
Ameandika Luka. Haya.
Guys, hii kitu.
This is too much. Oh.
Haya, swali lingine nasema hivi. Nabii wa kike na mwamuzi kwenye Biblia anaitwa nani?
Nabii.
Wa kike na mwamuzi kwenye Biblia. Yuko huyo mmoja ndo kaandikwa kwenye Biblia, anaitwa nani?
Wameandika kabisa ni nabii. Esther.
Umekosa. Wini?
Nilikuwa nataka nimtaje. Jamani, nilikuwa nataka nimtaje wewe Esther. Sasa amekosa. Sijui mimi basi huyo
Okay.
Anaitwa Debora ambaye ndo alishirikiana na kina nani kuwamalizia kuwaingiza wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi.
Esther.
Anaitwa Debora.
Ah.
Kasoma kitabu cha Kutoka utamwona Nabii Debora. Sawa?
Okay.
Sawa guys, 0-0.
Debora alikuwa nabii kumbe.
Haya. Tunataja swali lingine. Swali lingine nasema hivi, Biblia imegawanyika mara ngapi? Nataja hizo sehemu zilizogawanyika.
Mara mbili.
Ehe, nini na nini?
Agano la Kale na Agano Jipya.
Wewe?
Biblia imegawanyika si mara mbili.
Ehe.
Agano la Kale na Jipya.
Swali lingine linasema hivi, baada ya Yesu kufufuka alikaa na wanafunzi wake siku ngapi kabla ya kupaa mbinguni?
Alikaa nao siku nahisi siku 2 akawachia na Roho Mtakatifu.
Wewe?
Siku tatu. Mimi naipenda tatu kwa sababu tatu ni utatu mtakatifu
Wa Mungu.
Mmekosa, 0-0. Siku 40. Yesu alikaa na wanafunzi wake siku 40 kabla hajapaa mbinguni, sawa? Ambapo naenda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4 utaona. Haya, swali lingine linasema hivi, tukio la Yesu kupaa kwenda mbinguni lilitukia eneo gani? Wini.
Ilikuwa naona tu picha la Sunday school. Kuna mawe mawe, kuna nini nini wamekaa na paa yule. Lakini sikumbuki ni sehemu gani. Lakini ilikuwa tu kwenye sehemu ya uwazi, yaani naona picha la Sunday school hili hapa.
Haya.
Hiyo sehemu siikumbuki.
Golgotha.
Get out of here.
Golgotha Yesu si ndo alipofia hapo eh? Msalabani Golgotha.
Ni mlima wa Mzeituni, unaitwa mlima wa Mzeituni, ambapo inasadikika kwamba hata Yesu akirudi atashukia pale pale kwenye mlima wa Mzeituni kuja kututoa kutupeleka mbinguni sisi ambao ni watakatifu.
Uko nchi gani huo mlima Mzeituni? Mimi nikaanzishe makazi huko.
I don't know.
Anikute mapema.
Sijui shoga yangu.
Au wewe unasemaje BFF?
Jambo zuri, that a good idea.
Haya, ili swali hili kila mtu amtaje mtu wake, sawa? Swali linasema hivi, taja wahusika kwenye Biblia waliotatua matatizo yao kwa imani na uniambie hicho kisa ni kipi.
Ayubu.
Ehe, Ayubu.
Ayubu yeye aliamini katika Mungu hata alipoumwa, wamekuja watu sijui watu ndugu sijui nini kwamba amkane Yesu afanye, lakini alisimama na Mungu. Hiyo ni imani kubwa sana. Kwa mwisho wa siku Akatunukiwa.
Ni Ayubu au ni nani? Ayubu si alimezwa na samaki?
Hey, Jesus Christ na Yona.
Yona ndo alimezwa na samaki.
Ah, sawa.
Ayubu alipita majaribu
Ayubu alipitia majaribu.
Hicho kipande na kika.
sana. Hey!
Ni Ayubu kweli, alifiwa na watoto wake akawa nini akanini, sawa.
Mtumishi Ayubu
Alafu baadaye Mungu akaja akamrudishia kila kitu, si ndio? Haya, nani?
Mtu mwingine ni Ezekieli. Ezekieli alipopitia katika kipindi cha kuugua, alikuwa anaumwa, akamlilia Mungu, Mungu akamwongezea miaka mingine tena ya kuishi.
Okay, hiyo ni historia yako.
Imani.
Kuna Esther,
Maombolezo.
kuna Yusufu, kisa cha Yusufu mnakifahamu.
Ya
Kuna Moses, nani Musa, kuna Daudi.
Okay.
Daudi na yote aliyopitia, lakini baadaye akaja akawa mfalme.
Hilo hata ungesema tutaje watu sita
Haya.
Enoko.
Tunakuja swali lingine. Nani aliosha miguu?
Hujaandika
Ah, ili mmepata wote? Sawa. Kwa nimesahau kuandika max. Haya. Swali lingine nasema nani aliosha miguu ya Yesu? Nani aliosha miguu ya Yesu?
yule mwanamke kahaba
Anaitwa nani?
Rahab.
Rahabu.
Not Rahabu, anaitwa nani? Yule mwanamke kahaba, lakini hujasema tutaje jina.
Nimesema nani?
Nani si ndo mwanamke kahaba?
Nitajie jina lake.
Hujasema jina, mimi nishamaliza.
Hiyo sio point. Ehe.
Ana jina lake.
Ana jina lake lakini hajasema taja jina. Nani?
Ndio, nitajie jina.
Naisha tujue.
I don't know.
Ila ni mwanamke kahaba.
Mariamu Magdalena.
Mariam Magdalena.
Haya. Swali lingine. Nani aliponywa na Yesu upofu kwenye Biblia? Nani na wewe?
Bartholomayo.
Mwingine aliponya upofu.
Eh. Ah ah, mtaje yeyote tu unamjua.
Yule mwingine Mungu akamweka tope afu akamwambia ende akaoshe kisimani.
Mambo taja yote, hata Bartholomayo unaweza ukamrudia mama. Huyo ndo famous Bartholomayo.
Ndo anaja.
Kipofu ndo anayejulikana. Hao wengine ni historia za ndani ndani.
Bartholomayo, Bartholomayo. Bartholomayo. Mwingine nani?
Mwingine nani?
Yeye mwenyewe anamjua mmoja.
Yeye mwenyewe hapa yuko kumbe ana hapo ungemdanganya angejua.
Anasikilizia upepo.
Taja kitabu cha kwanza kwenye Biblia. Mnasema na hapa maswali magumu tu haya, hayo ni marahisi.
Mwanzo au ni Mwanzo ndio tunajua.
Na wewe? Na huyu na wewe ni Mwanzo? Umejibu Mwanzo.
Umesema Yoshua.
Haya. Swali lingine linasema hivi, watoto watatu wa Adamu waliotajwa kwenye Biblia. Nani na nani na nani?
Watatu.
Watatu eh.
Mimi namjua mmoja.
Taja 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 taja.
Esau,
Watoto wa Adam.
Watoto wa Adamu.
Adamu.
Mimi namjua mmoja tu, Jafeti.
Nani?
Haya yanaitwa mamask.
Jafet. Hamna mtoto wa Adamu anaitwa Jafet.
Hamna.
Mimi hata sijui.
Hamna.
Basi nimechanganya.
Wewe hujui?
Sijui Kaini, Abeli, sijui na nani watoto wa nani hivi.
Oh my God! Wow!
Nina kuchanganya madai sasa sijui.
Kaini na Abel.
Kaini, Abel na nani?
Kaini na Abel kweli wale walizaliwa mwanzo mwanzo.
Kaini, Abel hivi na nani? Bwana hao ndo famous, hao wengine huyo nini?
Nitakupa maksi nusu.
Hao ndo famous.
Maksi nusu. Glory zero.
Yeah.
Kaini, Abeli na Seti.
Nitakao sema
Swali lingine nasema hivi, nani aliambiwa na Mungu ajenge safina?
Nuhu.
No.
Hiyo mnajidai mnaijua haraka haraka.
Ndio, kwa sababu ni hapo.
Kidogo hapo ulitunga.